Is that I'm stepping on your carpet with my shoes.
Nyingine ya kwamba singeweza kutoa kiatu, munisamehe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
I am so excited to be in the midst and in the presence of believers.
Niko na furaha kukuwa mbele yenu asubuhi ya leo.
Allow me to introduce the team that I came with.
Niruhusuni nikaribishe wale ambaye nimekuja nao.
With my lovely wife,
Mpendao bwana wangu Miduri.
Karen Miduri. Hallelujah.
Amen.
Appreciate her with a clap of hands.
Shukuru, mpigia Yesu makofi.
Wacha wivu, mimi sikukwambia ukuje bila wako.
Usikuwe na wivu jamani.
Wacha wivu, sikukwambia ukuje bila wako.
Ungependa ungekuja na wako jamani.
My son rode past me, Otieno Miduri, hallelujah.
Huyo ni kijana wetu.
My daughter, Linda Dickinson Ajeni, hallelujah.
Haleluya.
We have left Emmanuel back at Bondo.
Tumeacha Emmanuel kule Bondo.
We have left Joshua back at Bondo.
Tumeacha Joshua kule Bondo.
We have left back worship back at Bondo.
Tumeacha worship kule Bondo.
Amen.
Amen.
I want to say thank you so much to Reverend Apostle who has allowed us to come and just to minister to you this time.
Tunashukuru sana kwa mtumishi wa Mungu ambaye amenipatia ruhusa nikuje nihudumu na nyinyi.
Man of God, Opasi, the Lord bless you for this great work.
Mtumishi wa Mungu Opasi, Mungu akubariki kwa hiyo hona.
Hallelujah. The Lord bless for allowing us to even work and step on this altar that we may minister to the people of God.
Haleluya. Pia tunashukuru kwa kuturuhusu tukanyage madhabahu yako ndiposa tukahudumia watumishi wa Mungu.
I don't take it for granted that we are here today to speak to you.
Sichukulii kwa mzaha ya kwamba tuko mahali hapa.
How many people know this face? Just lift up your hand.
Wangapi wanajua hii sura? Unaweza inua tu mikono yako kama unatambua hii sura.
God bless you. God bless you for the work you do.
Mungu akubariki kwa
I've seen another hand. Yes, God bless you. God bless you so much.
Mungu akubariki.
I saw another hand somewhere here. The Lord bless you so much.
Nimeona mikono nyingine hapa. Mungu awabariki.
Hallelujah. And I've seen another one behind there
Nimeona nyingine hapa.
helping us with the sound. The Lord bless you.
Mungu akubariki.
Ah, Masote Katalaba. Oh my goodness.
Haya, huyo ni kijana wake anashukuru.
The Lord bless you. The Lord bless you.
Mungu akubariki.
This work began from somewhere.
Nasema hii kazi ilianzishwa mahali
And it called for a sacrifice.
na kuwa inahitaji kujitolea.
When I stand here and hold the microphone on such
Nikisimama hapa nikashika kipaza sauti
an altar,
katika madhabahu haya,
I see God.
kwa hakika ninaona Mungu.
I'm saying I see God.
Anasema ya kwamba anaona Mungu.
I repeat, I am seeing God.
Anarudia akisema anaona Mungu.
The Bible says that God is not a respecter of man.
Anasema ya kwamba Mungu sio kama binadamu.
Turn to your neighbor and tell them, I see God.
Geukia jirani, naona, mwambie naona Mungu.
I see God.
Naona Mungu.
Several years behind,
Miaka zilizopita nyingi
I remember coming into a church in such an invitation.
nilikuwa nakumbuka nikikaribishwa katika kanisa.
The church was half of our altar.
Kanisa haikukuwa na madhabahu kama haya.
I'm telling you, the church was half of this altar.
Kwa hakika ilikuwa ni size, ilikuwa kiwango ya hii altari hapa.
Half of this altar.
Ilikuwa nusu ya hii altari.
I tell you, the seats were magogo.
Nasema viti zilikuwa ni yale magogo.
I tell you, the instruments were making noise instead of giving sound.
Kwa hakika kipaza sauti haikuwa inatoa sauti.
I tell you, the congregants were one that when you look at their faces, you don't know what sermon to bring to them.
Kwa hakika ungetambua ni neno gani utahubiria watu.
The surrounding was so squeezed that there was no place to stay.
Kwa hakika sehemu ilikuwa ni kidogo, hata mahali pa kukaa haikukuwa.
The iron sheets were rotten.
Kwa hakika ile mabati ilikuwa imezeeka.
Listen to me, children of God.
Sikieni watoto wa Mungu, naona Mungu.
I see God. Let me tell you something.
Wacha niwaambie kitu.
If you want to be set Want to be celebrated,
Kama unataka kushuhudiwa kwa hapo,
there. If you want to be celebrated, be a go-getter.
kama unataka watu wakushukuru, kwa hakika lazima
If you want to be celebrated, do things that people have never done.
kama unataka kushukuriwa, hebu fanya vitu yale ambayo watu hawajafanya.
If you want to be celebrated, sacrifice.
Kama unataka kushuhudiwa, lazima ujitolee.
Sacrifice.
Nasema lazima ujitolee.
The God we serve is a God that honors sacrifice.
Mungu ambaye tunamtumikia ni Mungu ambaye anaona njia ya kutolea.
The God that we serve will never look down unto a sacrifice.
Mungu ambaye tunamtumikia kwa hakika hata kuacha kamwe kama umejitolea.
The God that we serve is a God that honors a sacrifice.
Mungu ambaye tunamtumikia ni Mungu ambaye anaheshimu kujitolea.
It might take 1 year.
Inaweza kuwa ya miaka moja, inaweza chukua muda ya miaka 2, inaweza chukua muda ya miaka 10, lakini kama umeamua na unajua na unajua Mungu ambaye namtumikia ni Mungu wa miujiza.
It might take 2 years. It might take 10 years. But if you are decided and you know that you know that the God that you serve is a God of miracles, if you know that you know that the God that you serve, he is not a man.
Kama unajua unajua Mungu ambaye unamtumikia si Mungu binadamu, hawezi sema uongo, hawezi fanya uongo, hawezi sahau.
He has never lied. He is not a man. He has never forgotten. He is not a man.
Yeye si binadamu.
The Bible says that his promises are yes and amen.
Biblia inasema kwa hakika ahadi zake ni ndiyo tena amina.
May the Lord God of heaven, the God that I serve, may he respond upon your life.
Wacha mbingu, Mungu ambaye tunatumikia, wacha angalie maisha yako akatende.
The God that I serve, the God that Opasi serves, may he respond to your desires.
Mungu ambaye ninamtumikia, Mungu ambaye anatumika, wacha akafikia zako, wacha akafanyie mahitaji yako, wacha kuonekanie.
May he respond to your needs. May he respond to your cry. When I look at some people in this place, you might be spending sleepless nights.
Naona watu wengine hapa umekuwa kama uko unalala, kwa sababu unajua, kwa hakika unajua, unajua ni Mungu ambaye alikuita.
Know that you know, that you know, that you know, that the God that called you, he is never late.
Yesu hajachelewa.
I am reminded of young men.
Sasa nimekumbushwa wale wadogo, Biblia inasema na kisha ikakuwa Shadrach, Meshach na Abednego
The Bible says that Shadrach, Meshach, and Abednego, they were thrown into a fiery furnace.
walitupwa kwenye moto.
Listen to me, children of God.
Sikieni watoto wa Mungu, Mungu ambaye tunamtumikia
The God that we serve is not a God that is ever late.
sio Mungu ambaye anachelewa,
He comes at his appointed time.
anakuja kwa saa yake.
He comes at his appointed time.
Nasema anakuja kwa saa yake,
Write that one down. He comes at his appointed time.
nasema anakuja kwa masaa yake.
He is never late.
Yeye hajachelewa kamwe na hatachelewa.
He will never be late. It doesn't matter who is with you.
Haijalishi ni nani ako pamoja na wewe.
I say it doesn't matter who is supporting you.
Nasema haijalishi ni nani amekushikilia, haijalishi ni nini wamesema, haijalishi
It doesn't matter what they have said. It doesn't matter what they are talking about.
ni nini wanasema, haijalishi.
Bless the name of God. Bless the name of God.
Barikiwa jina la Mungu.
That as they talk about you, they are announcing you for free.
Hata kama wananena kuhusu, wamekutangaza kwa bure.
If you believe, shout yes.
Kama unasema ndio, kama unasikia sema ndio.
If you believe, shout yes. It doesn't matter the current situation.
Haijalishi ni hali gani,
The current situation does not dictate your future.
hali wa saa hii haijalishi maisha yako ya kesho.
For those that are writing, write this one down.
Kwa wale ambao wanaandika, andika mambo haya.
My current situation does not dictate my future.
Hali yangu kwa saa hii haijalishi maisha yangu za usoni.
Listen to me, children of God.
Sikieni watoto wa Mungu,
Men might have spoken about you.
watu wanaweza kuwa wamekunenea,
You might have become the news of the village.
hakika unaweza kuwa wewe mtangazo wa ulimwengu, lakini kuna Mungu.
But there is a God. I say there is a God.
Nasema kuna Mungu,
The God who answers by fire.
Mungu ambaye anajibu na moto.
There is a God.
Kuna Mungu,
The God who comes at his appointed time.
Mungu ambaye anakuja kwa masaa yake.
When I come into this sanctuary,
Wakati niliingia katika hii madhabahu, naona Mungu.
I see God. When I come to worship in this place, I see God.
Nikikuja kusifu Mungu,
Let us read the scriptures. The Bible says in verses number 3, 2 Kings verses number 3. Now there were 4 lepers
Kwa hivyo kulikuwa na vilema wanne
at the entrance of the gate,
katika mlango,
and they said to one another,
kisha wakajisemea mmoja kwa mwingine,
why do we sit here until we die?
kwa nini tukae hapa na tukufe?
If we say we will enter the city,
Tukisema ya kwamba tutaingia katika kijiji
then the famine is in the city,
na njaa pia iko mahali pale,
and we shall die there.
na kisha pia tutakufa mahali pale,
And if we sit here,
na pia tukiketi hapa
we die also.
na pia tutakufa.
Now therefore, come and let us go over to the camp of the Arameans.
Kwa hivyo kujeni, njooni sasa twende tukaingia mahali pale,
If they spare us, we shall live.
wakituacha na kwa hakika tutaishi,
And if they
na wakituua
kill us, we shall but die.
na pia wakituua tutakufa pia.
And they arose at twilight to go to the camp of the Arameans.
Kisha wakainuka na wakaenda pale ndani.
When they came to the outskirts of the camp of the Arameans,
Wakati waliingia mahali pale mlangoni,
behold, there was no one there.
kwa hakika hawakupata mtu yeyote mahali pale, kwa sababu Mungu,
For the Lord had caused the army of the Arameans to fear a sound of chariots,
kisha Mungu akafanya wakakuwa jeshi kubwa, na wale wakatoweka,
a sound of horses,
na ikakuwa na sauti ya mafarasi,
even the sound of a great army.
na pia ikakuwa ni ile sauti ya wanajeshi mkubwa.
So they said to one another,
Kisha wakaambiana moja kwa mwingine,
behold, the king of Israel
kwa hakika mfalme wa Israeli
has hired against us the kings of the Hittites, the kings of the Egyptians,
amekuwa kinyume chetu, mfalme wa Gentiles, wafalme wa Egyptians,
to come against us.
ndiposa wakakuja kinyume chetu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I want to speak about
Anataka kunenea
a key, just one key,
jambo moja tu,
to the place of your harvest.
mahali yani mambo ambayo inaweza fanya ufike mavuno yako,
I've been trying to look at the theme of this year. Somebody help me. Where is it? You have it? Double harvest.
mavuno tele.
The theme of Glorious Living Mission Church
Kanisa letu Glorious Living Church
is that 2026 is a year of great harvest.
ni mwaka mavuno makubwa,
What a coincidence.
yani ni jambo ya kushangaza,
The key to the place of harvest.
mambo ambayo inaweza fanya ukafike kwenye mavuno chako,
The key to the place of harvest.
kitu ambayo itafanya ukafike mavuno yako.
When I look at that door that our brother is getting into,
Nikiangalia ile milango ambayo inafunguliwa na kijana wetu,
it has been written restricted area.
imeandikwa ya kwamba si mahali pa kawaida,
There is a padlock.
kuna kifuli mahali pale,
Not just a padlock.
sio kifuli tu,
It is called extra for top security.
imeandikwa top security extra.
Usicheze na hiyo.
Amen.
Usicheze na hiyo.
Don't joke with that.
There is a key that can open.
Kuna kifunguo ambayo inaweza fungua mahali pale.
Believers today,
Wana Wakristo wa leo
we come for breakthrough prayers.
tunaomba breakthrough prayers.
Powerful.
Tunaomba na nguvu sana.
Listen to me, children of God.
Kufanya kazi.
Amina.
Miaka 20 ukiwa na huyu mtumishi wa Mungu. If you don't have a dream,
Kama utakuwa na ndoto,
you are a useless believer.
wewe ni mtu bure katika Kristo. Amina. Bure kabisa.
If you do not have a dream as a young person,
Kama huwezi kuwa na ndoto, kama kijana mdogo,
you are wasting our space in the church.
unatunyang'anya nafasi kanisani, heri uondoke.
Leo watu ambao hawana ndoto hapa, kama wewe ni kijana na hujawahi kuwa na ndoto ya kuoa, leo hii tutakulazimisha na hiyo ndoto.
Amina. Haleluya. Yes. Amina.
Nasema leo hii tutakulazimisha na hiyo ndoto.
Amen.
Hauwezi kuwa kijana na unatuambia ya kwamba I am waiting upon the Lord.
Ati wewe ni kijana unangojea Mungu.
Did God tell you to wait upon him?
Alikwambia umungoje.
You pray as you watch.
Unaomba ukitazama. Amina.
Wengine wanaomba kama umefunga macho.
Amen.
Maseketekerikayata, fungua macho.
Rabasharakata. Amina.
Nasema pokea ndoto dada.
Haleluya.
Nasema pokea ndoto ndugu.
Haleluya.
Kijana mdogo, pokea ndoto.
Amen.
Utajipikia mpaka siku gani?
Amina.
Nakumbuka nyakati zangu nikiwa kijana mdogo, nilikuwa nawekelea maziwa kwenye jiko. I wake up in the morning when the milk is gone,
Atakuwa ameamka kama maziwa imekauka.
paraffin is gone,
Kila kitu mafuta imeisha.
the sufuria is black.
Sufuria imegeuka nyeusi.
Nasema kijana, pokea ndoto.
Nasema kijana, pokea ndoto.
Nasema msichana, pokea ndoto.
Msichana, pokea ndoto.
Kuna zingine hazitaki breakthrough prayers.
Kuna zingine hahitaji maombi ya upenyo.
We have breakthrough prayers back at Bondo
Tuko na maombi ya upenyo
from 8 to 9.
kutoka saa 2 mpaka saa 3.
But I've realized some needs an open eye.
Lakini zingine nimegundua inahitaji maombi ambayo imefunguka.
Some needs a dream.
Zingine inahitaji ndoto.
The Bible says, and the four lepers
Biblia inasema na wale walemavu wanne wakakuja pamoja wakasema, tukikaa hapa tutakufa, tukienda pale tutakufa.
came together and said, we stay here, we die. We go there, we die. Then they negotiated and said, let us have a dream to go.
Sasa wakanenia kikao, wacha tukakuwe na ndoto kwenda, wacha tukakuwe na ndoto ya kwenda, wacha tukakuwe na ndoto ya kwenda.
Let us have a dream to go. Let us have a dream to go. In this life today, if you cannot dream, then you will be stagnant.
Katika maisha ya sasa, kama huwezi kuwa na ndoto, sasa utakuwa umesimama tu, utakwama.
Pokea ndoto.
Pokea ndoto asubuhi ya leo.
Tizama pahali ambapo unaenda.
Amen.
Nikapokea ndoto siku moja, nikasema ya kwamba nitaenda na nitafanya.
Haleluya.
Mungu akanipakiza ndoto ya kutoka Nairobi nirudi nyumbani Bondo, na nikaambia mama, come sit here.
Kuja kaa hapa.
And I started drawing the house.
Akaanza kuchora nyumba.
My children came around me and they were laughing.
Watoto wakatuzunguka, tukaanza kucheka.
Hebu sikia mpendwa, haijalishi kicheko chao kiko na sauti gani, haijalishi maneno yao yanafika wapi, kile ambacho kinajalisha ni ya kwamba, je, uko na ndoto?
Haleluya. Haleluya. Amina. Haleluya. Haleluya. Yes. Haleluya.
Wakasema tukikaa tutakufa, tukienda tutakufa, tufanyaje? Tupokee ndoto ya kwenda.
Amina.
Leo kabla ibada haijaisha, kuna mtu ambaye anapokea ndoto, ndoto iliyozikwa, ndoto iliyowekwa kwenye maji, ninatangaza inachipuka tena, ninatangaza inachipuka tena.
In the name of Jesus. Receive it. Yes. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus.
Kama uko na imani, simama kwa miguu yako, tangaza ndoto, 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 ndoto,
Ndoto katika maisha yangu.
Nimeona wapendwa wamebarikiwa, wako na ndoto hapa. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hata waseme kitambi ni kubwa sana, beba ndoto yako.
Amen.
Wewe ndio unafahamu ni nini umebeba.
Amen.
Hata waseme ya kwamba hatujawahi ona kama hiyo, beba ndoto yako.
Amen.
Hata waseme ya kwamba haendi kufaulu, beba ndoto yako. Hata waseme ya kwamba huyu hatuoni akitoboa miezi 2, beba ndoto yako. Hata waseme ya kwamba kwa hakika huyu jinsi ambavyo tunamuona ni kichaa imemwingia, beba ndoto yako.
Amina. Hallelujah. Yes.
Hata waseme ya kwamba huyu atatoa nguvu wapi, beba ndoto yako. It is not about you.
Sio kwa sababu ya wewe.
It is not about you.
Si kwa sababu wewe.
It is not about your family.
Si kwa sababu ya familia.
It is not about your lineage.
Si kwa sababu ya ukoo ambayo unatoka.
It is about the great I am.
Ni kwa wale ule mkuu kukushinda.
It is about the way maker.
Ni ule ambaye anatenda.
It is about the miracle doer.
Ni ule ambaye anafanya miujiza maishani.
It is about him.
Ni yeye.
If you believe, look at your neighbor, give them a high five.
Amen.
Wapendwa, beba ndoto yako.
Carry your own dream.
Beba ndoto yako.
Carry your own dream.
You can sit in Jesus' name.
Unaweza keti katika jina la Yesu.
Ndoto zilizowekwa kwenye makaburi, ninazitangazia kwamba kaburi la Yesu lilifunguka. Hata hiyo kaburi inafunguka sasa. Nasema hiyo kaburi inafunguka sasa. Ninatuma moto, ninatuma moto. I send the fire. Hapo mahali ulipo ndoto inarejea.
The name of Jesus.
Nasema ndoto inarejea. Nasema ndoto inarejea.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Ndoto iliyonaswa na wachawi, natangaza ndoto inarejea.
Yes.
Ndoto iliyonaswa na wapiga ramli, natangaza ndoto inarejea.
Inarejeshwa katika jina la Yesu. Inarejeshwa katika jina la Yesu. Yes.
Hautakufa hivyo. Nasema hautakufa hivyo.
Amen. Amina.
Hautakufa hivyo.
Amen.
Hautakufa hivyo.
Amina.
Wakaniangalia nikianza kujenga. Jamaa mmoja akaja, akajishika hivi, akaangalia foundation ya ofisi yetu. Ilikuwa ni uwanja. Akatazama, akaniambia hapana, huwa hawajengi hivi. Listen to me, children of God.
Sikieni watoto wa Mungu.
Haijalishi huwa inajengwa aje, ndoto ikichipuka imechipuka.
Hallelujah. Hallelujah.
Kaanza kujenga, kaanza kujenga pale, ikakwama pale. Sehemu yetu ni sehemu ya maji, chemichemi inatoka kwa maji. Wafugaji ng'ombe wanaleta ng'ombe zao pale kunywa maji. People are looking at me and they are asking, what are you doing? Muulize jirani.
Watu walikuwa na mtazamo wanashangaa, ni nini mbaya na yeye?
Ask your neighbor, ask your neighbor, what are you doing?
Ni nini unafanya? Uliza jirani, ni nini unafanya?
Ndoto. Ukiwa na ndoto, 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 masikio yako hayatasikia ya watu.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amina. Yes. Amen. Hallelujah.
Nikaona huyu kijana yangu yuko pale Bondo kwenye chuo.
Hallelujah.
Ndoto, wapendwa, ndoto,
Amen. Amina.
ndoto iwe ni maji na chumvi, piga kwa maana uko na ndoto.
Amina.
Iwe ni matambara unavaa, mpendwa, ndoto, ndoto uliyoko nayo leo hii.
Hallelujah. Yes.
Mungu amenituma hapa nikaziamshe.
Natangaza katika jina la Yesu Kristo.
Mungu amenituma nikaziamshe.
Ndiyo Bwana.
I am here such a time like this to tell somebody who has given up, God has not given up on you.
Niko hapa wakati kama huu, niambie mtu ambaye alikuwa amechoka ya kwamba Mungu hajachoka na wewe.
Relatives might have given back up on you.
Yaani Mungu hajachoka na wewe kamwe.
Friends might have given up on I kept on building.
Akaendelea kujenga.
I get some little money, I build.
Anapata kidogo anaendelesha.
I get some little money, I put up the wall.
Anapata pesa kidogo anaendelesha.
People are passing looking at me.
Watu walikuwa wanapita wananitazama.
I get some little money, I put up the wall.
Anapata kidogo anawekeza pale.
People are looking at me.
Watu wanamtazama.
Haijalishi wanakuangalia kwa macho gani.
Haleluya.
Ninasema ndoto. Mguse mwenzako mwambie ndoto.
Ndoto
Your dream will take you far.
yale ambayo unaiona itakupeleka wewe mbali.
Your dream will open doors for you.
Ndoto yako itafungulia milango kwako. Amen.
It is not how.
Si kwa sababu vipi,
That is not your business.
hiyo sio mambo yako.
The Bible says, and they said, let us go.
Biblia inasema, na wakasema wacha tuende.
Nimekuja kuambia mtu hapa, anza kuota.
Haleluya. Amen.
Weka picha ya hiyo gari kwenye simu yako.
Amen. Haleluya.
Weka picha ya hiyo nyumba kwenye simu yako.
Amina.
Weka picha ya hiyo degree kwenye ukuta yako.
Haleluya.
Ndoto, ndoto itakufungulia njia.
Haleluya. Amina.
Ndoto iliyopakishwa na Roho wa Bwana, it is going to make for you ways that you've never believed.
Haleluya. Itakutengenezea njia hautaamini.
Ndoto, ndoto itagusa mtu pahali, mtu ambaye hata humjui.
Amina. Haleluya.
Niko na ndoto,
Amen.
nikaota ndoto, nikachukua wale washirika wawili watatu, and I went with them on one of the part of our land.
Na akachukua siku akaenda pale tukamshika.
We held our hands
Tulishikana mikono
and we prayed for a toilet.
na tukaomba.
Were you there? He was there when he was at school.
Alikuwa na sisi akiwa chuo kikuu huko.
Ndoto haijalishi ni pesa ngapi ziko kwenye mifuko.
Amen.
Ndoto haijalishi ni nani na nani na nani unajua.
Haleluya.
Ndoto.
Amen.
Shikana tukaomba choo ya milioni 1 na
Amina.
tukaweka foundation.
Amen.
The money that I had got depleted.
Pesa ambayo alikuwa nayo ilikuwa imeisha, haingemaliza.
Gusa aliye kando yako, naona watu wameanza kuota hapa. Gusa aliye kando yako, mwambie, mwambie nataka uote ndoto, ota ndoto.
Gusa jirani, mwambie anza kuota. Hebu kuwa muotaji, ota ndoto.
Mwambie ota ndoto.
Amen.
Mshirika wangu mmoja Mwamerikani, ambia mtu usituone hivi.
Usituone hivi.
Mwambie usituone hivi.
Ongea na jirani, mwambie usinione hivi.
Mwamerikani pamoja na nyumba yake inanisubiri niwahubirie.
Amen.
Chukua simu naweka hapo, nachukua laptop naweka hapo, ninawachapia injili.
Amen.
Mungu akatenda jambo.
Amina.
Wakauza ng'ombe ngapi?
Moja.
Wakauza ng'ombe ngapi?
Moja.
Wapendwa, ndoto ni nzuri.
Amen.
Akaniuliza, Miduri, I saw that you are doing some construction.
Naweza ona uko na unaendelesha mjengo fulani.
I told her yes.
Nikamwambia ndiyo nafanya.
And she said, God has blessed us.
Kisha akasema Mungu ametusukuma.
We have sold a bull.
Tumeuza ng'ombe moja.
Ng'ombe wao si kama hawa kwetu hapa.
Amina.
They sold a bull.
Wakauza yao ng'ombe.
Akaniambia, I want to send my tithe.
Nataka nitume fungu langu ya 10.
Mwamerikani ndio anaongea. Sio mwana wefue, mgonge mwambie sio mwana wefue.
Si mwana wefu.
Mwamerikani anaongea akaniambia, "I want to send my tithe.
Nataka kutuma fungu langu la 10,
But apparently I cannot send it in one bit.
lakini siwezi tuma mara moja.
How do I send it?"
Nifanyeaje nitume?
Nikamwambia, "Just figure out you're going to send. We always receive money."
Wewe fikiria tu, naenda kuonyesha utatuma.
Ambia mtu ndoto.
Ndoto.
Nikamwambia, "Just figure out. We always receive.
Pokea.
We always receive dollars.
Tunapokea tu Mungu.
We always receive euros. We always receive sterling pounds.
Tunakupokea. Tunapokea hata US dollar.
We receive them.
Tunapokea tu.
Figure out."
Fikiria.
She started sending the money.
Akaanza kutuma pesa.
A million.
1 milioni moja.
A million tithe.
Milioni 1 fungu la 10.
A million.
Elfu milioni 1.
Sikia mpendwa, ndoto itakufungulia milango haujawahi fikiria.
Amina.
Ndoto yako itafanya mtu akakosa usingizi.
Amina.
Mimi ndio huyo choo, sio kubadilisha chakula. Ukiwa na ndoto,
Amina.
wakati ambapo unapokea msaada, wakati ambapo Mungu amenyosha mikono yake, unapoipokea unaiwekeza pahali ambapo panafaa.
Hallelujah. Yes. Yes. Amen.
Ndoto.
Amen.
Wacha mtu akapokea ndoto hapa leo.
Amina.
Ndoto iliyofinyiliwa katika mji wenu ninainenea sasa hivi katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Wacha na ikaamke katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Ndoto iliyowekwa katika maji, I speak to you now.
Yes. Ninakunenea sasa hivi.
Hear the word of God.
Sikia neno la Mungu.
Awaken
Inuka katika jina la Yesu.
in the name of Jesus.
Amina.
These people said,
Hao watu wakasema, wacha tukaende.
"Let us go." Write this one down.
Andika hii.
God moves with people in mobility.
Mungu anatoa, anaenda na wale watu na njia ya kiguu.
Mungu anasonga na watu ambao wanasonga.
Na Amen.
Ninamngojea Bwana. Msichana ni mrembo, amevaa hata leo hii Sunday, amevaa vizuri sana, umuone tu. Halo, halo, dada amevaa vizuri, umuone tu ndugu.
Halo. Halo.
Wewe bado unasema I'm waiting upon the Lord.
Bado unasema nangojea Mungu.
Uko na miaka 25 na haujaoa.
Umefikisha miaka 25.
Simama kwa miguu yako.
Kama uko na miaka 25 simama miguuni tafadhali. Kama wewe ni msichana hujaolewa na uko na miaka 25, naomba usimame miguuni mwako.
Na uko na miaka 25, simama kwa miguu yako.
Nasema hivi, miaka 25 hujapata mchumba, simama miguuni mwako, naomba.
Sasa siombi, ninakuamuru simama kwa miguu yako, kwa maana nitakupata mahali huko. Unafikiria siwaoni, si ndio? Mbola mbola, mzee yuko hapa, labda nilikuja kwa sababu yako. Hiyo ndoto, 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 ndoto.
Amen.
Anasema waliachana ndoto, ndoto. Mliachana sababu gani? Kukosa kuelewana kwa ndoa.
To me.
Sikia,
Huenda nilikuja kwa sababu yako. Pahali ambapo hapana ndoto, watu wanapigana kama fahali. Maana you have nothing to push you.
Hauna kitu ya inakusukuma.
Hauna kitu cha kukusukuma. Kanisa kama hatuna ndoto, hakuna kitu cha kutusukuma.
Amen.
Utaona huyu kiongozi na yule kiongozi, watu wanavutana.
Amen.
Pasipokuwa na ndoto, watu wanang'ang'ana.
Amina.
Pasipokuwa na ndoto, watu wanapigana.
Amina.
Yule dada yuko wapi? Hello. Bwana asifiwe. Unafanya nini? You are a social worker. You are married. Wonderful. I'll just get them inside here. Have a dream, you will not fight with your wife, with your husband. If you have a dream, because the fight that you are having in your house is because you don't have a dream.
Ile kung'ang'ana kwa nyumba ama kupigana ni kwa sababu hamuna ndoto.
Are you struggling in your marriage?
Je, unang'ang'ana kwenye ndoa?
Are you struggling? But there's a challenge you have.
In marriage, there are some challenges that we need. When we pray to God, He helps us to cope.
I don't want you to cope, my daughter. I want you to enjoy your marriage.
In Jesus name.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Na huyu mrembo wangu, we are not coping, we are enjoying. Juzi tukawa na couples dinner. Eh? Raha ya ndoa ikarudi, wapendwa. Ay, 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 ay. Mama yangu, ndoa ni kitu tamu sana.
Amen.
Ukiwa na ndoto, vurugu inapungua.
Amen.
Sababu gani? Ndoto huenda ni ya kujenga nyumba. Mnang'ang'ana, tutajengaje?
Amen.
Mnashikana mikono mkiomba, tutajengaje?
Amen.
Niambie, wanaoomba pamoja wameshikana mikono watapigana saa ngapi?
Hakuna.
Hiyo ndoto naiamrisha ikainuke katika jina la Yesu.
Amen.
Rudia hiyo ndoto, rudia hiyo ndoto, usiogope.
Amina.
Andika hii chini. Do not limit your dream.
Usione ya kwamba ndoto yako ni mchache.
Usije ukaipatia vikwazo,
No. Amen.
usije ukaipatia vikomo ya kwamba ndoto yangu ni hii ndogo.
Amina.
Many a times when people come at Bondo,
Mara mingi watu wakikuja Bondo
they come into our office and they think it is our house.
wanakuja kwa ofisi yetu, wanafikiria ni nyumba yetu.
Don't limit your dream.
Usione ndoto yako ni uliweke ukuwe ni ndogo.
Usije ukaiwekea vikwazo.
Vikwazo.
If you have dreamt
Kama umeota
to buy a motorcycle,
ndiposa ununue pikipiki, hebu endelea kuota kabisa kabisa.
dream as much as you can. If you have dreamt you can buy a Probox, dream as much as you can.
Kama umeota ya kwamba unaweza buy Probox, endelea kuota.
If you have dreamt you want to buy a Prado, dream as much as you want.
Kama umeota ya kwamba unataka kununua Prado, endelea kuota hiyo ndoto.
If you have dreamt you want to buy a Lexus, dream as much as you want.
Kama unaota ya kwamba unataka kununua Lexus, endelea kuota kabisa.
If you have dreamt you want to buy a helicopter, dream as much as you want.
Ukiota ya kwamba unakuwa na ndoto ya kununua ndege helikopta, endelea kuota zaidi.
Wacha hizo ndoto zirudi katika jina la Yesu.
Amina.
Ndoto inawatorosha. Andika hii chini.
A dream scares the enemy.
Ndoto inawatorosha adui.
A dream scares the enemy.
Yaani ndoto inatoesha shetani ama adui zako.
Don't limit the dream.
Usijiweke kikwazo kwenye ndoto lako.
Wacha niwaambie wapendwa, people love great things.
Watu wanapenda vitu makubwa makubwa,
They love great things.
wanapenda vitu kubwa kubwa.
For a minute, stand on your feet. We make some declaration.
Hebu simama miguuni mwako tukatangaze maombi fulani.
God is saying today,
Mungu anasema leo,
I am a great God.
mimi ni Mungu mkubwa.
Why are you making me small?
Kwa nini unaniweka nikakuwe mdogo?
God is asking somebody today.
Mungu anauliza mtu leo,
God is speaking to somebody today.
anaenda kunenea mtu leo,
He gave you a dream,
anakupea ndoto,
but you have been downscaling it.
lakini umekuwa ukiikakuwa ndogo zaidi.
The dream I'm talking about today
Ndoto ambayo ninanenea leo
is a dream that needs God's intervention.
inafanya, yani ni ndoto ambayo inafanya Mungu anaishi kabisa,
It needs God's intervention.
mpaka Mungu akafanye jambo.
Friends, this one needed God's intervention.
Inahitaji nguzo wa Mungu.
I came one day to this place
Nilikuja siku moja mahali hapa,
when your apostle was doing the tarazo,
kama mtume alikuwa anatenga mtarazo,
and he told me the money required.
na akaniambia ile pesa alikuwa anahitaji,
Inahitaji Mungu.
ilikuwa inahitaji Mungu.
Ninazungumzia ndoto ambayo inahitaji Mungu.
Amina.
Chukua dakika moja, mwambie Bwana, ndoto niliyoko nayo nipatie, nipatie.
Hallelujah. Father, in the name of Jesus.
Give it life, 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 give it life.
Thank you. Yes, Lord. Ndoto ambayo niko nayo unapea katika jina la Yesu.
Oh my God, oh my God.
In the name of Jesus.
Give it life, give it life.
Hebu weka uhai, nena uhai juu ya uhai juu ya ndoto yako katika jina uhai, katika jina la Yesu, uhai katika jina la Yesu, inapata uhai,
Uhai, uhai, uhai. Ndoto hiyo inapata uhai, inapata uhai, inapata uhai, inapata uhai, inapata uhai. Ndoto hiyo inapata uhai. Ndoto iliyofinyiliwa inapata uhai.
inapata uhai katika jina la Yesu, inapata uhai katika jina la Yesu, inapata uhai, inapata uhai katika jina la Yesu, inapata uhai katika jina la Yesu.
Ndoto iliyokanyagwa inapata uhai. Ndoto hiyo inapata uhai. Ndoto hiyo inapata uhai. Ninaitabiria sasa ndoto ya kupeleka watoto shuleni, ndoto hiyo inapata uhai.
Oh, Jehovah God, in the name of Jesus, in the name of Jesus, inapata uhai katika jina la Yesu.
Ninatabaria, ninaitabiria ndoto hiyo, ndoto iliyozikwa kwenye kaburi.
My Father, my God, in the name of Jesus, ninaita moto wa Mungu Jesus.
Ninaita moto, ninaita moto, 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 inaondoka, inaondoka ndoto hiyo, ndoto hiyo, ndoto hiyo inainuka tena, ndoto hiyo inasimama tena, inasimama tena.
Inaondoka katika jina la Yesu. In the name of Jehovah, inainuka tena katika jina la Yesu. In the name of Jesus.
Hautakufa hivyo, hautashindwa.
In the name of Jesus. Katika jina la Yesu.
Ndoto hiyo inaamka, ndoto hiyo inasimama, ndoto hiyo inasimama.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
I command it back.
Inasimama Jehova. In the name of Jesus.
I command it back by the power of the living God.
Inasimama Jehova. Katika jina la Yesu.
I command it back.
My Father, my God, I call upon your name, Jehovah God.
I command it back.
Inasimama kila ndoto ambayo tuko nayo Jehova, inakuwa na uhai katika jina la Yesu Kristo.
Uko hapa na ukaambiwa ya kwamba hatujawahi ona kama hiyo hapa kwetu. Njoo kwa kasi, njoo kwa kasi, njoo kwa kasi. Wakasema hatujawahi ona hiyo na hautafaulu hapa.
Hallelujah.
The fire of God is here. The anointing of God is here.
Moto wa Bwana iko hapa.
Just come.
Upako wa Mungu iko hapa
Come, come. Pahali imezikwa ninaenda kuitoa.
katika jina
Pahali imezikwa moto wa roho inaenda kuing'oa. Just come, just come.
In the name of Jesus. Katika jina la Yesu.
Masuke Badia. I call the fire and the grace. I call the fire.
It is coming back in the name of It is coming in the name of Jesus.
Back. That dream is coming back. Lekatoria talaba likandoria.
It is coming in the name of Jesus.
Uliambiwa haiwezekani, ninatangaza kwamba inawezekana.
It is coming in the name of Jesus.
I release the fire, the fire of God wherever it has been put, wherever it has been captured.
Jesus. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Ninaitangazia ng'oka, ng'oka pale ambapo umeshikwa.
Inaingia katika jina la Yesu. In the name of Jesus.
Natangaza ng'oka pale ambapo ndoto yako imeshikwa.
Katika jina la Yesu.
That dream, wherever it is, in the sea, in the water, I command it out now.
Katika jina la Yesu Kristo. Yes, Jehovah God. In the name of Jesus Christ.
I command it out now.
Katika jina la Yesu. In the name of Jesus.
Come out in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Come out in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Hautashikiliwa kamwe.
Katika jina la Yesu Kristo.
Ninang'oa hiyo minyororo from your hands in the name of Jesus.
Ndiyo Bwana. Yes, in the name of In the name of Jesus.
From your hands in the name of Jesus. Ndoto za hiyo biashara, ndoto ya hiyo biashara ninainenea sasa.
Ndiyo Bwana. Katika jina la Yesu.
You are coming back to life, back to life, back to life.
Katika jina la Yesu Kristo. Back to life in the name of Jesus.
Pesa ulizopotea, pesa zilizopotea nazitangazia back in the name of Jesus.
Inakuja Bwana. Ndiyo Bwana. In the name of Jesus Christ.
I anoint these hands with the grace.
Yes, in the name of Jesus Christ.
Masote katara likandoria setea lekatokayanda repesikaya, pale ambapo ndoto zako.
Thank you, Jehovah God. Thank you, Jehovah King of Glory. Katika jina la Yesu. By the Holy Spirit of God. Thank you, Jesus.
Kuja hapa mzee, sijamaliza na wewe.
Thank you, King of Glory. Hallelujah.
Haijalishi miaka yako, haijalishi miaka yako.
Hallelujah. Yes.
Andiko linaniambia ya kwamba Abrahamu alikuwa mzee sana, lakini Mungu, andiko linasema yeye siyo binadamu.
Hallelujah. Yes. In the name of Jesus.
His promises are yes and amen.
And amen. Hallelujah.
Naachilia neema juu yako, naachilia neema juu yako.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Let that anointing flow to your children.
Yes, in the name of Jesus.
Wacha kama mafuta jinsi ambavyo inatiririka kutoka kwenye kichwa cha Haruni kinatiririka.
Ndiyo Bwana. Katika jina la Yesu. Ndiyo Bwana.
Natangaza hiyo anointing, anointing of exploits.
Katika jina la Yesu. Yes, Jehovah God.
Taa inang'aa katika hiyo boma, pahali imeshikiliwa, ninaing'oa, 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 ninaing'oa vitu ambavyo ulipaswa kujenga ukashindwa kuyajenga.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ndiyo Bwana. Hallelujah.
Ninatangaza mafuta ya kuimaliza, mafuta kupitia watoto wako, mafuta kutokea wasichana wako, mafuta kutoka kwa watoto wako, unaimaliza madharau uliyoonyeshwa.
In the Yes. In the name of Jesus. Ndiyo Bwana. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus Christ.
Ninatangaza madharau hiyo inafutwa, inafutwa, inafutwa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Ndiyo Bwana. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo.
Sema amen.
Amen.
Ukiwa na ndoto unapokea mwelekeo. Kama unaweza andika hiyo, andika. When you have a dream.
Ukiwa na ndoto,
The book of Proverbs 29 verses 18.
kitabu ya Matendo ya Mitume 28,
Allow me 5 minutes and I'm closing.
dakika 5 tu nitakuwa nimemaliza.
Where there is no vision,
Mahali asipokuwa na maono,
the people perish.
watu wanaangukia, wanakufa.
A vision gives revelation.
Ndoto inaleta ufunuo.
When you have a vision, no matter what kind of battle,
Ukiwa na ufunuo, haijalishi ni vita gani,
you stay on track.
unasimama kwenye njia zako.
No matter what challenges, you stay on track.
Haijalishi changamoto gani, unasimamia miguuni mwako.
Number two,
Ya pili,
a dream or a vision,
ufunuo ama ndoto
it fuels passion and motivation.
inaongeza mafuta na pia inafanya unakuwa motivated, unapewa mtisho.
Habakkuk chapter 2 verses 2.
Habakuku 2:2,
Write the vision
andika maono yako
and make it plain upon tables,
na uweke penye mahali mtu yote anaweza ona,
that he may run that readeth.
hata wale ambaye wanakimbia wanaweza kaona.
Wewe ambaye uko na kitabu na unaandika, hiyo ndoto iliyoshikiliwa na ikawekwa kwenye kaburi, hiyo ndoto iliyopotea pasipo wewe kujua, iandike mara tena sasa hivi.
Hallelujah. Yes.
In the name of Jesus.
Andika sahi.
Amen.
Iandike sahi.
Uandike ndoto ama
Kwa hiyo page iandike sahi.
in the name of Jesus.
Write it down. You are writing it under the influence of the power of the Holy Ghost.
Andika sahi chini. Unapoandika kupitia chini wa Roho Mtakatifu,
Write it down.
andika chini,
Write it down.
uandike chini.
Nikumbushe mama, tuliweka ile signboard ya shule yetu siku gani? Ya kwanza iliyoibiwa. 2013 tukaweka kibango ya shule, tukaita shule Rehoboth Academy,
Amen.
tukabandika. Haikumaliza mwezi mmoja, mwizi akaja akaiba kibandiko, wakaenda wakauza scrap. Natangaza kwamba ndoto yako iliyouzwa inarejeshwa katika jina la Yesu. Ndoto yako iliyouzwa ninairejesha katika jina la Yesu.
Amen. Katika jina la Yesu.
2013 tukaenda kuhubiri kwenye town nyingine inaitwa Usenge. Tukahubiri pale miaka 7, miaka 6. Mungu akatuita tukarudi Bondo. Tukahubiri hapa Bondo miaka 5. Mwaka uliopita
Haleluya.
shule ikazuka ya mawe.
Amen.
Ile nyingine ilikuwa ya mabati, upepo ilikuja ikabeba. 2013
Amen.
hadi mwaka wa 2025. Leo hii kuja kwenye compound yetu utapata shule madarasa mawili marefu yanafika kule ya mawe.
Amen.
Ndoto.
Amina.
It fuels passion and motivation. Number
Inaongeza mafuta ndiposa ukasonge mbele.
three,
Ya tatu,
when you have a dream or a vision, you have discipline.
ukiwa na ndoto ama ufunuo, unakuwa ule ambaye ananyenye discipline.
You have disciplined choices
Wewe mwenyewe umenyenyekea zaidi na unakuwa mwangalifu zaidi.
and focus. Unakuwa mtiifu na unalenga.
Amen. Amina.
Sikia hii. Uliza akina mama walioko hapa. Najaribu kuiweka vizuri lakini hii vitu ndio itakuja. Haleluya. Aliye na mimba halali na mwanaume yeyote hapa na pale na kule na huku.
Amina.
Waulize baada ya ibada. Nimeona karibu wanne watano wako hapa. Wako na ndoto, wanasubiri Samueli.
Amina.
Wako na ndoto, anasubiri mwana ambaye amemtafuta kwa miaka.
Amina.
It gives you discipline and focus.
Inakuwa unakuwa mtu ambaye akona
Wewe kiongozi,
wewe kiongozi.
uko na ndoto gani kuhusu Deliverance Church of Msalaba?
Amen.
I want that one to sink.
Nataka hiyo iingie zaidi.
Wewe kiongozi, what dream do you have for the ministry?
Ni ndoto gani uko naye kuhusu huduma hii?
The Bible says, and the four lepers
Biblia inasema kisha wale walema wanne wakasema.
said, number 4,
Ya nne,
it builds resilience and courage.
inafanya mkako, yani inajenga na unakuwa na nguvu zaidi.
When you have a dream or a vision,
Ukiwa na ndoto ama ufunuo,
it doesn't matter what obstacle is before you.
haijalishi ni nini iko mbele yako.
An obstacle comes and you say, in the name of Jesus, I am going to face you and I'm going to cross with you.
Kitu kikikuja, naenda kuyaona, naenda kupita na wewe.
Another one comes, you say, in the name of Jesus, I am going to cross you and I'm going to move with you.
Unasema katika jina la Yesu, na naendelea na safari yangu.
Another one comes,
Nyingine inakuja,
you say, I'm going to either cross with you or you cross with me.
unaenda kupita na mimi ama nipite na wewe.
Sijui kama nazungumza na mtu hapa.
Amina.
Wakati ambapo uko na ndoto, haijalishi wamekuja na majeshi wangapi,
Amina.
haijalishi wamekuja na majeshi wangapi.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba na mtumishi wa Mungu akaona wanajeshi wengi wamewazingira. Mtumishi wa Mungu akamwangalia mjakazi wake akamwambia, I wish you knew.
Ole ungejua.
I wish you knew how many armies have surrounded her.
Ole ungejua ni wangapi wanajeshi wangapi wametuzunguka.
My brother, my sister, I wish you knew.
Ndugu yangu, dada yangu,
Have that dream. I wish you knew the kind of God we have.
hebu kuwa na ndoto. Ni ule ambao ni Mungu ambaye tuko naye.
I wish you knew the kind of force behind you.
Ungejua yale nguvu ambayo iko nyuma yako.
Just have the dream.
Kuwa na ndoto.
Just have the dream.
Nasema kuwa tu na ndoto.
I wish you knew that God,
Ungejua huyo Mungu.
the God who uses one stone to bring down Goliath,
Mungu ambaye alitumia jiwe moja Goliathi akaangushwa chini.
the God who feeds people with a few fish and bread,
Mungu ambaye alilisha watu na samaki kidogo na mkate kidogo.
the God who can command
Mungu ambaye anaweza sema
meat from all the four corners,
na kuleta nyama kutoka mbinguni na kuangusha chini.
the God who can part waters.
Mungu ambaye anaweza pita bahari.
Listen to me, children of God.
Sikieni watoto wa Mungu.
It was a dream for the Israelites
Ilikuwa ni ndoto kwa wana wa Israeli ya kwamba wanapita bahari Shamu.
that we are crossing. You might be here today and you're saying, how will I cross?
Unaweza sema ni vipi nitayapitia?
How will I cross?
Nitapitaje?
How will I cross?
Nitapitaje jamani?
Number 5, maximizes productivity and potential.
Ya tano.
Kama ni kuzalisha, unazalisha kiukamilifu.
Amina.
Uko na uweza mpendwa.
Hallelujah.
Pahali uliposimama tu kwa miguu yako, uko na uweza mpendwa.
Hallelujah. Amina.
Uko na uweza.
In the name of Jesus.
Uko na uweza.
Amina.
Sio kwa nguvu zako, sio kwa uwezo wako.
Hallelujah. Hallelujah.
Mungu akanitumia, sikumbuki ilikuwa ni mwaka gani, tulipokuja huku tukihubiri kwenye kona moja pale, kona ndogo. Wangapi wanajua hiyo kona?
Amen.
Kona ile pale, kona ndogo inakaa kana kwamba hatukukuwa na mwelekeo.
Hallelujah.
Mimi nawajua watumishi wa Mungu hawa, tumetembea nao.
Amina.
Wakaambiwa, ninyi fungeni virago mrudi nyumbani.
Amen.
Ndoto wapendwa, ndoto. Ukiwa na ndoto, ukiwa na ndoto, you will live with a purpose.
Amina. Amen. Hallelujah. Amen.
Mungu akanitumia hapo, nikamwambia mtumishi wa Mungu, kutoka leo magogo hii yote inatolewa katika kanisa na hautakalia magogo tena.
Amina.
Na tukamlilia Mungu, Mungu aliye hai, Mungu ambaye anasikia kilio, bado yuko leo.
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Ninasema bado yuko leo.
Katika jina la Yesu. Asante Bwana.
Ninasema Mungu huyo bado yuko leo.
Asante Bwana.
Tukamlilia Bwana pale,
Katika jina la Yesu.
huyo Mungu yupo.
Amen.
Na jinsi alivyonitumia pale, najua hata sasa ananitumia, hata sasa ananitumia.
Amen. Amen.
Mimi sijui jinsi ambavyo balcony ya hapo juu itakuwa. Kile ambacho ninaona ni balcony, kile ambacho ninaona hapa ni balcony.
Amina. Amen.
Sijui kama ni kubomolewa, itabomolewa ikielekea huku. That one I don't know.
Hallelujah.
One thing that I know is that the God that I serve, the God that honors our prayers, the God that honors our cry, the God that remembers the rejected, the God of Israel.
Amina. Yes. Hallelujah. Hallelujah, God. Remember God of remembrance.
You write the date of today.
Yes.
I see a balcony.
Amen. Ninaona balcony.
I see a balcony.
Naona ghorofa pa juu.
And listen to me, children of God.
Sikieni watoto wa Mungu,
As the man of God of this house
jinsi ambaye mtumishi wa Mungu wa hapa
is going from one glory to another, receive your glory to another now.
anaenda kwa utukufu mwingine. Pokea kwa heshima yako, pokea, pokea katika
Receive your glory to another now. Receive your glory to another now. Somebody shout yes.
Yes.
Receive it in the name of the Lord.
Receive in the name of Jesus.
Yes, receive it in the name of Jesus.
Pokea katika jina la Yesu.
Somebody is breaking free right now.
Mtu anafunguliwa sasa kabisa.
Somebody is breaking free right now.
Mtu anawekwa huru sasa.
Achana na aliye kando yako.
Amina.
Ndoto iliyopotea inarejeshwa sasa.
Amina.
I want to pray with three men in this place.
Nataka kuomba na watu watatu mahali hapa.
These were the instructions.
Kufuata maagizo haya.
Three men.
Watu watatu.
Umejaribu kupeleka mahari kwa mke wako. Ukijaribu mambo inatokezea unashindwa. Three men. Come.
Watu watatu.
You try.
Umejaribu.
Bibi, umejaribu kwenu, unatayarisha mpaka kana kwamba siku ya mahari imefika. Haifanyiki. Come.
Njoo.
Three men.
Watu watatu. Umejaribu kupeleka mali kwa kina bibi ama bibi, bwana amejaribu kupeleka mali na mambo Pigia Yesu makofi.
Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Three men.
Watu watatu.
Kama mke wake yuko hapa njoo. Three men. Labda wewe ni bibi, wakati wa kupeleka mahari inashindikana, ni ndoto imenyongwa na leo inaachiliwa, leo inaachiliwa katika jina la Yesu.
Watu watatu, wanaume watatu, watu watatu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Thank you, Jesus.
Mzee wako huyu leo inaachiliwa katika jina la Yesu.
Yes.
Piga tu magoti hapa mama. Leo inaachiliwa. Three. The instruction that I was given was three.
Hallelujah.
These are two families. Lilia tu Mungu tuliyemlilia miaka za hapo nyuma. Mlilie tu Mungu yule ambaye tunamlilia hata sasa. Baba, wewe ni Mungu ambaye anasikia kilio cha watu wake. Lord, you are a God that hears our cry. You are a God that hears our cry. I stand as a priest. Oh God, with the anointing being backed by your servant Apostle Opasi, I release the grace of movement. Minyororo iliyoko katika miguu yenu, minyororo iliyoko katika mikono yenu, ninaing'oa, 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 ninaing'oa.
In the name of Jesus. Inavunjika katika jina la Yesu. Inavunjika katika jina la Yesu.
Let the fire of the Holy Ghost, let the fire of the Holy Ghost.
Inavunjika katika jina la Yesu.
Ninavunja, ninavunja sauti, sauti inayonena ya kwamba mahari itapelekwa kwenu.
Inavunjika, inavunja katika jina la Yesu Kristo. Yes. Hallelujah.
Sauti, sauti, sauti ambayo inanena, sauti.
Tunainuka dhidi zao. Tunainuka dhidi zao katika jina la Yesu Kristo.
Mumeaibika kwa miaka mingi, lakini leo ninaitangazia, unaisha, unaisha, unaisha.
Ndio Bwana. Katika jina la Yesu.
Ninakumaliza kwa moto, moto wa Roho.
In the name of
Ninakumaliza kwa moto. Mahali ambapo ulifungiwa, natangaza mnafunguliwa, natangaza mnafunguliwa.
katika jina la Yesu. Ndio Bwana. Katika jina la Yesu.
Let the fire burn upon you.
Katika jina la Yesu. In the name of Jesus.
Akatakatababa rakote katata riasotelea, unaachiliwa, unaachiliwa.
The fire of the Holy Ghost. Name Jehovah. Unaachiliwa katika jina la Yesu.
Such a time like this, such a time like this.
Shukrani Bwana. Tenda mambo makuu. Milango ambayo zimefungwa Bwana, natangaza zinafunguliwa.
Next.
Malaana za ukoo hayana mamlaka, zina uwezo katika jina la Yesu Kristo.
Listen, listen, listen. Listen, listen.
Sikia.
Sikia mafuta ambayo iko hapa leo hii.
Hallelujah.
Mume wako yuko wapi? Mume wako yuko wapi? Where is your husband? Nyumbani. I release a fire right now wherever he is.
In the name of Jesus.
I release a fire right now.
Hallelujah.
A fire that is erasing every shame.
Yes.
Fire of the Holy Ghost, erase every shame.
In the name of Jesus.
Maandishi yaliyoandikwa kwenye uso wako ninaifuta.
In the name of Jesus Christ.
Iliyoandikwa kwenye kichwa chako na migongo yako ninaifuta katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo.
Maandishi ya madharau, maandishi ya kushindwa ninaifuta katika jina la Yesu, ninaifuta katika jina la Yesu.
Ndio Bwana. Tunayafuta sasa katika tunayafuta katika jina la Yesu.
Yaliyoandikwa kwenye migongo yako, yaliyoandikwa kwenye uso wako, ninaifuta katika jina la Yesu, ninaifuta katika jina la Yesu.
Ninayafuta in the name of Jesus. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus.
Maandiko yaliyoandikwa kwenye migongo yako, kwenye uso yako, ninaifuta katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ.
Let the fire burn.
Hallelujah.
Listen to me. The enemy freezes dreams.
Shetani wanafinya ndoto ya watu.
Hao wapendwa karibu wanizike usenge.
Amen.
Ndoto ikipotea unazunguka zunguka tu.
Amen.
Unajaribu kufanya ile isonge, unajaribu kufanya ile isonge. Unazunguka tu, unazunguka. Mwaka nenda mwaka rudi, unazunguka tu. Leo nakomesha kuzunguka katika jina la Yesu.
Amina.
Ninakomesha kuzunguka katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Ndoto zilizopotea.
Amen.
Tunapomaliza, weka tu mkono wako juu. Ndoto zilizopotea, sema ndoto zilizopotea mnarejeshwa katika jina la Yesu.
Ndoto in the name of Jesus.
Ndoto yangu, ndoto yangu, pahali ulipo, ninakung'oa, ninakurejesha, ninakuleta, ninakumbuka, ninakuchukua katika jina la Yesu.
Ndoto yangu mahali nilipo, ninakung'oa, ninakurejesha, ninakuleta, ninakuzunguka, ninakuchukua katika jina la Yesu.
Ndoto, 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 pahali ulipo, pahali umefinyiliwa kwenye kaburi, ninatangaza fire, fire, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost.
Ndoto, ndoto, mahali ulipo, mahali umefinyiliwa kwenye kaburi, ninatangaza moto, moto, fire, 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 fire.
Rakote kayata, wacha ndoto hiyo ikarudi, wacha ndoto hiyo ikarudi.
In the name of Jesus. Ndiyo Bwana, katika jina la Yesu.
Bwana, kama ulinituma mahali hapa, wacha ndoto hiyo ambayo imefinyiliwa kwenye kaburi ikang'oke,
Ndiyo Bwana, katika jina la Yesu.
na wacha watu wako wakapate upenyo kwa utukufu wa jina lako.
Ndiyo Bwana. Haleluya.
Weka mikono yako kwa Bwana kwa dakika moja. Weka mikono yako kwa Bwana.
Haleluya.
Mpe shangwe, mpe shangwe.
Haleluya.
Sema ndoto ya nyumba
Ndoto ya nyumba
kuja sasa, ndoto ya nyumba amka sasa, ndoto ya gari amka sasa, ndoto ya uinjilisti amka sasa, ndoto ya kupanda makanisa amka sasa, ndoto ya masomo amka sasa, ndoto, ndoto, ndoto katika jina la Yesu, amka, amka, amka!
kuja sasa. Ndoto ya nyumba amka sasa. Ndoto ya mali amka sasa. Ndoto ya uinjilisti amka sasa. Ndoto ya kupanda makanisa amka sasa. Ndoto ya masomo amka sasa. Ndoto, ndoto katika jina la Yesu. Amka, amka, amka.
Ndoto, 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 ndoto iliyo katika mikono ya wapiga ramli, iliyo katika mikono ya wachawi, ninawapokonya sasa.
Ndoto, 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 ndoto iliyo katika mkono yangu, iliyo katika mkono ya wachawi, ninapokonya sasa.
Rikatotela lepresepedeta, ninakurejesha, ninakuchukua.
In the name of Jesus. Raba sharakandorobo, leba sharakanda. Yes, Lord.
Sema yes.
Yes.
Mtumishi wa Mungu Reverend Apostle Pastor, Mungu akuneemishe.
Amen.
Jinsi nilivyonena katika lile kanisa, nimekubali mimi ni mtume wa Mungu.
Amen.
Sijaona magogo hapa tena, na haitawahi kuwa tena.
Amina. Amina.
Nasema haitawahi kuwa tena.
Amen.
Wanawako wa kiroho utakao wapanda hawatakalia magogo, hawatakalia magogo, hawatakalia magogo, hawatakalia magogo.
Amina. Amina. Hallelujah. Hallelujah. Amina.
Balkoni niliyoiona, Mungu uliye hai, Bwana wa majeshi, Mungu aliyeninawirisha, Nilipodhaniwa nimeisha, Mungu aliyoniinua.
Hallelujah. Amina. Hallelujah. Yes. Yes. In the name of Jesus.
Nilipodhaniwa nimemalizika, Mungu aliyoniondolea aibu, Mungu wa Yakobo, tunaopanda pahali ambapo hapana chemchemi, tunaopanda pahali ambapo ni pagumu, Mungu aliye hai, wacha na hiyo balkoni ikaje, wacha na hiyo balkoni ikaje kwa utukufu wa jina lako.
Katika jina la Yesu. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Katika jina la Yesu. Ndiyo Bwana. Hallelujah. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Utukufu wa jina lako.
I command you from the east.
In the name of Jesus.
Ninaita hizo chuma, ninaita hizo simiti, ninaita hiyo mchanga, ninatangaza balkoni na watu, balkoni na watu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Ndiyo Bwana. Hallelujah. In the name of Jesus. Ndiyo Bwana. Katika jina la Yesu.
Kama unaamini, piga shangwe na vigelegele ya kichaa, shangwe na vigelegele ya kichaa, shangwe na vigelegele ya kichaa, shangwe na vigelegele ya kichaa.
Hallelujah.
Mungu aliye hai, ninatabiria mtu hapa jinsi ambavyo nyumba ya Bwana inaendelea, ndivyo utaendelea kwako katika jina la Yesu.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amina.
Hakuna vile tunaweza kalia carpet kanisani na ukakosa carpet kwako.
Amina.
Hakuna jinsi ambavyo kanisa linaweza kuwa na shamba lake na ukakosa shamba lako.
Amen.
Inua tu mkono mahali ulipo, wewe ambaye unatarajia shamba, shamba lako, shamba lako.
Hallelujah.
Baba, umewaona wameinua mikono kwa imani.
Ndiyo Bwana. Hallelujah.
Ndoto hiyo naitangazia haitakufa.
In the name of Jesus.
Ndoto hiyo haitanyamazishwa.
Haitanyamazishwa.
Ndoto hiyo haitanyamazishwa.
In the name of Jesus.
Ninaachilia kibali, ninaweza,
Katika jina In the name of Jesus.
ninaachilia mafuta ya kusonga mbele, macho ya kuona shamba, pesa za kununua shamba hiyo, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Ndiyo Bwana. Katika jina la Yesu. Ndiyo Bwana. La Yesu Kristo.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Huyo kijana wengine hawamjui. Najua wengine hawamjui. Huyu kaendesha baiskeli akiuzia watu maji.
Amen.
Namtazama jinsi ambavyo anatumika kanisani.
Amen.
Pale Glorious anabebea watu maji, nikasema huyu anaenda mbali.
Amen.
Wewe ambaye uko hapa na unafanya kazi ngumu, kazi ya madharau na kazi ya kejeli, ninakutangazia unaenda mbali.
Amen.
Young man, naona ile gari utaendesha. Umeshapata mahali unafanya kazi ya shule? Wapi? Saidi za Khwisero. Mungu anataka kuzuka kwa hiyo boma yenu. Mungu anataka kuzuka kwa hiyo boma yenu. Nabebea watu maji. Watu wakadhania ya kwamba yeye ni mbebaji maji. Wewe ni zaidi ya hapo.
Amen.
Nasema wewe ni zaidi ya hapo.
Amina.
Hapo ni pahali pa kukutengeneza.
Amen.
Mungu anasema usidharau mchache, mwanzo wa uchacho, mwanzo ya uchache, usidharau.
Amen.
Mpendwa, uko hapo na uko na uchache, shikilia hapo. Ni hatua moja kwa nyingine, shikilia hapo.
Kwa nyingine.
Ni hatua moja kwa nyingine.
Amen. Amen.
Natamani nirudie hii alafu nipeane kipaza sauti. Unatumika chini ya mafuta ya mtumishi wa Mungu. Kanyagia hapo. Kikubwa zaidi, shikamana na ndoto zake.
Amen.
Hamtapigana, hamtavutana.
Amen.
Utatumika na wakati wako utafika wa kuzuka, mpendo, utasherehekea.
Amina.
Tumika hapo. Kikubwa.
Zaidi, shikamana na ndoto. Usije ukawa kupinga ndoto, shikamana na ndoto.
Amen.
Mungu awabariki.
Father, I want to thank you because of our offering and our tithes. We give you glory and we give you honor. As we give it unto you, we declare that our offering is blessed. We declare that our tithes are blessed. We declare, King of Glory, our sacrifices blessed in the name of Jesus. We thank you, my Father, because of the word of time that you have given unto us, the word of our season that you have allowed that it come unto us at the right time like this. We give you praise and we give you honor. My Father, lift your servant to another level together with the family. We are praying for them, Lord, that you are carrying them to another level and are making them to shine under your glory. We give you honor. We worship you. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen.